Jina naitwa Edward Mpogolo, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni nyinyi sana waandishi wa habari ambao mmeweza kufika siku ya leo. Siku ya leo ni mwendelezo wa wiki yetu ya kuhamasisha matumizi ya EFD machine. Katika siku hii ya leo tumepita kama mlivyoona tukiwa na wasanii na viongozi wa wasanii ambao wamekuja hapa na mtapata nafasi ya wao kuzungumza, kubandika, lakini pia kuhamasisha wafanyabiashara wote matumizi ya mashine ya EFD. Lakini kipekee naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, nimshukuru mwenyekiti wa wafanyabiashara wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, kipekee yeye na uongozi mzima ambao leo hii umeona wakiwa mstari wa mbele kuhamasisha matumizi ya sahihi ya mashine ya EFD. Lakini pia nishukuru sana, nimshukuru kakaangu Ado Novemba yuko pale ambaye yeye ni rais wa shirikisho la wasanii wa nyimbo wa muziki Tanzania. Lakini pia wako wengine wako hapa pia watapata nafasi ya kuwatambulisha. Kwa kipekee wameunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba matumizi sahihi ya mashine ya EFD inaenda kutekelezwa. Lakini sambamba na hiyo tuhakikishe kwamba fedha za kodi, kila mtu anaweza analipa kodi na kodi zile ziweze kuleta maendeleo ya Tanzania. Lakini niwashukuru pia ndugu zangu meneja wa TRA wa mkoa wa kikodi wa Kariakoo, lakini na kaka yangu meneja wa TRA wa kikodi wa Ilala kwa ushiriki mkubwa ambao umefanyika leo hii mpaka wasanii kina FID Q wako hapa kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya EFD. Naomba msogee huku kidogo. Naomba tuendelee na kampeni yetu ya kuendelea kuhamasisha watu matumizi sahihi ya mashine ya EFD. Tumeona mwitikio wa watu ni mkubwa. Watu wanachokihitaji ni elimu. Lakini kwa niaba ya ndugu zangu wa TRA, mimi niwashukuruni wote wadau ambao tumeendelea na hii hamasa. Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa jitihada zako, lakini na kujitoa kwako pamoja na wafanyabiashara wote. Na wewe mwenyekiti wa wafanyabiashara Dodoma, niwashukuruni sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, FID Q, katibu na timu nzima, marais wote ambao niwashukuruni sana. Niombeni kwa niaba ya TRA tuendelee na hii hamasa, tuendelee kujenga umoja na mshikamano wetu. Na mimi niwahakikishieni ndugu zangu wasanii, mambo yote atakayokuwa yanayohusu yanatuhusu kama serikali. Changamoto yoyote ya wasanii ni changamoto ya mkuu wa wilaya. Chochote mtakachokipata kutushirikisha, kama sisi tulivyowashirikisha, na ninyi msisite kutushirikisha kwenye mambo yenu ambayo mnapenda kuona na yanaweza kufanyika. Sio mimi tu, lakini pia na wenzangu wa TRA kuona namna gani tunaweza tukashirikiana pamoja. Lakini niwashukuruni sana. Baada ya kusema haya, naomba sasa niwaruhusu wale wote ambao wanaendelea na kampeni, naomba tukaendelee na kampeni zetu. Wale tunaoendelea na biashara, naomba tukaendelee na biashara. Bado tutaendelea kufanya hili. Niwaombeni na niwaalike tarehe 30 tutakuwa tuna bonanza. Ni imani yangu sisi wote tutashiriki kwenye lile bonanza. Litaanza saa 12 mpaka saa 8 mchana. Niwasihi siku ya Jumamosi tuweze kushiriki pamoja. Hii ni familia kubwa, ni familia iliyokuja pamoja kwa sababu ni wazalendo wanataka kuona mafanikio ya nchi yetu, ni wazalendo wanataka kuona mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anafanya kazi kubwa sana, anataka na sisi tumuunge mkono. Jambo hili ambalo limeenda kufanyika ni jambo la kipekee katika historia ya utumishi wangu na maisha yangu. Sijawahi kuona ushirikiano mkubwa ukijitokeza kati ya wafanyabiashara, TRA, wasanii na waandishi wa habari kwa pamoja wakienda kuweka au kutoa elimu ya matumizi ya mashine za EFD. EFD ni mashine ambayo tunaamini sote inaenda kutumika kukusanya kodi ambazo Watanzania wanazilipa. Mfanyabiashara yeye ni agent namba 1 kwa niaba ya serikali anayekusanya kodi, lakini TRA ni agent namba 2 ambaye anashirikiana na wafanyabiashara kukusanya kodi za Watanzania. Lakini mlipa kodi ni mtumiaji wa mwisho ambaye ndiye Mtanzania. Lakini huyu Mtanzania ndiye aliyemchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu Mtanzania ndiye aliyeenda kuichagua serikali, na serikali inachaguliwa na wananchi, na wananchi hawa ndio wanaolipa kodi, na rais amewaahidi wananchi kwamba atawaletea maendeleo.
Maana yake sisi sote kwa umoja wetu huu tunaamini maendeleo ya Tanzania yatapatikana kwa kila mmoja wetu kulipa kodi yake. Sisi tunaamini kwamba kila mmoja akilipa kodi yake itamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupata fedha za kutosha kwa ajili ya kuwaletea maendeleo Tanzania. Mimi kipekee niwashukuru sana matimu wote hapa. Niwashukuru sana wasanii. Wako wasanii wengi Tanzania na duniani, lakini wasanii hawa ni wasanii binafsi, nasema wa kipekee. Wanayo majukumu yao, wameacha kufanya majukumu yao siku kama ya leo, lakini wameamua kushirikiana na sisi. Lakini washukuru wafanyabiashara ambao pia kwa pamoja wameacha shughuli zao za kibiashara kushiriki pamoja na TRA kuhamasisha umma. Mimi na TRA ni watumishi wa serikali, hivyo sisi ni wajibu wetu. Sisi tunaona ni wajibu wetu, lakini hawa wamekuja kututia shime katika kwenye wajibu ambao sisi.
Wafanyabiashara oye! Oye! Kwa wilaya oye! Oye! Aha, nimekumbusha tena wasanii oye! Kama ambavyo huwa tunasema siku zote, maneno mengi huleta fitna. Kwa hiyo mimi nitaongea kwa ufupi kidogo. Mheshimiwa kashasema kwamba maendeleo yanaletwa na kodi. Maana yake ni kwamba tunahitaji kutoa kodi zetu ili kuendelea kama nchi, kama taifa. Nafikiri ni wakati sasa kama taifa kusimama pamoja, tulipe kodi zetu vizuri tu, tupate hizi EFD machine vizuri, na tutoe ushirikiano huo, kwa sababu taifa linajengwa na wananchi wake, na wananchi wenyewe ni sisi. Wananchi oye! Tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Pongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na TRA. Ni mkuu wa wilaya wa aina yake, mnyenyekevu, lakini pia ametambua nafasi ya sanaa katika kuelimisha jamii. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mjenga nchi ni mwananchi, na sisi kama ambao tunafanya shughuli za sanaa, mimi Ado Novemba pamoja na watu wote wa muziki, shirikisho la muziki, lakini kuna rais hapa wa shirikisho la sanaa za ufundi, pia sanaa za maonesho. Tumekuja marais takribani wanne hapa wa sanaa mbalimbali kuunga mkono anachokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilala, na tunasema tutakuwa naye kwenye majukumu yake yote, iwe mvua iwe jua, popote, kwa sababu anatupenda, lakini pia anaipenda nchi, anatekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais Samia amemwamini, na sisi tunamwombea heri Mheshimiwa Rais, tunajua unasikia, aongezeke zaidi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kama mnavyojua, hii ni wiki ya EFD. Tumeanza Jumamosi iliyopita kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya, meneja wetu wa mkoa wa kikodi Kariakoo na Ilala pamoja na wafanyabiashara. Tumeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha tunatoa elimu ya EFD mtaa kwa mtaa, kona kwa kona, duka kwa duka. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupa sapoti kubwa. Tunashukuru wafanyabiashara kujitokeza, na tunataka tumwahidi mkuu wa wilaya kwamba hatutamwangusha. Tuko pamoja mpaka mwisho wa wiki hii utakapomalizika, na hapo tutaanza rasmi Kariakoo iwe ni EFD. Asante sana.
Mimi naitwa Masau Malima, ni meneja wa TRA mkoa wa kodi wa Ilala. Niko na mwenzangu meneja Kabula kwa ajili ya mkoa wa kodi wa Kariakoo. Kipekee nitoe shukurani kubwa sana, moja kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwanza kuorganize swala hili kubwa, lakini mbili waandishi wa habari, cha tatu wasanii. Nimewaona wengine walikuwa naona tu kwenye TV, lakini leo nafikiri picha yangu nami itaweza kwenda pahali. Kwa hiyo nawashukuruni sana wafanyabiashara wote na wananchi kwa ujumla. Sisi kutoka TRA ni wasimamizi wa masuala ya kodi, lakini kodi ni ya Watanzania na sisi tunafanya kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunalolifanya ni kwa niaba yenu. Swala hili linalofanyika hapa tutahakikisha ya kwamba sisi tutasimamia kwa uaminifu mkubwa, na hasa baada ya hii elimu kuwa imetolewa, basi waandishi wa habari na wengine wote watusaidie kuipeleka mbali ili nchi yetu maendeleo yasonge mbele kwa kasi ambayo tunaitarajia. Wote tunashuhudia juhudi anazozifanya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wake, wasaidizi wake na wote ambao wanamsaidia kutekeleza majukumu yake, namna sasa nchi yetu inavyoendelea. Wanaoishi Dar es Salaam watakuwa ni mashahidi. Dar es Salaam sasa ardhi inalia, nature inaondolewa, udongo wa asili unaondoka, wanaleta vitu vya ambavyo ni vya kila mtu atasema sasa Dar es Salaam panaendeka. Tumeshaanza kuona mifano kutoka airport kwenda City Center, siku hizi ni dakika 5 umefika. Hakuna anayechelewa tena ndege. Sasa namna hiyo ya maendeleo Tunaitaka na kwa kodi zetu hizi hizi tunahakikisha ya kwamba tutamsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake ili sasa kodi ije kwa wingi. EFD ndiyo silaha yetu muhimu ya kukusanyia kodi. Tusaidiane sote, tupeleke elimu, watu waelewe na mapato yetu yawe mengi, nchi yetu ing'are sana.
Nachotaka kusema nawashukuruni sana kwa jinsi mliojitokeza katika kampeni hii ya kuhimiza matumizi sahihi ya mashine ya EFD. Hili ni zoezi endelevu. Tumeanza leo, Jumamosi ni hitimisho wiki hii, lakini haisemi kwamba usimamizi au elimu kwa ajili ya matumizi ya EFD yanaishia wiki hii. Ni endelevu mpaka watu wote tuwafikie.
Mimi nimesimama hapa kuwakilisha wamachinga. Wamachinga hawa wanawawakilisha walaji wa mwisho, na sisi tumekuwa na hii changamoto ya kwenda kwenye maduka kununua vitu na kunyimwa risiti. Sasa nafikiri hii elimu ambayo inaendelea kupita duka hadi duka, maana yake sasa tunaanza kuona ushirikiano. Lakini kuna watu wengi walikuwa wakisema pengine hawa wafanyabiashara wadogo na hawa wakati na wakubwa ni maadui, lakini leo mmeona kwamba tuna ushirikiano wa pamoja. Sisi sote tuko hapa na TRA, tupo na serikali kwa maana ya mkuu wetu wa wilaya, lakini tuko na viongozi wa wafanyabiashara wadogo. Maana yake sisi tunatembea pamoja. Kwa hiyo sisi wamachinga kwa wingi wetu tutahakikisha kila kinachonunuliwa dukani tunapewa risiti. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa upendo wake, kwa kujitoa kwake, kwa uzalendo wake kwa ajili ya taifa hili. Mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam kutuletea vijana. Tumeanza kuona alasini kijana, wakuu wetu wa wilaya wote ni vijana, wakurugenzi wote ni vijana. Sasa ni mchaka mchaka kuhakikisha Dar es Salaam inachangamka na Tanzania inachangamka. Asanteni sana.